Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tuone tutakuwa buheri wa afya njema. Tunafahamu zimebaki siku kadhaa kuelekea kwenye pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Patrick Allotey, pambano ambalo Hassan Mwakinyo ana kibarua cha kutetea taji lake la WBO Africa alilolipata Januari dhidi ya bondia Elvis Ahog pale New Complex visiwani Zanzibar. Na sasa tarehe 31 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2024, Hassan Mwakinyo ulingoni tena kwa ajili ya kutetea taji hilo. Kuelekea kwenye hili pambano, Hassan Mwakinyo amempa vitisho mpinzani wake baada ya kuandika ujumbe mzito kwenye ukurasa wake wa Instagram, huku akiachia video fupi akionekana anafanya mazoezi yale ya kupiga jab na kata funika. Yes, Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, anasema, ufiti na morali nilionayo sasa kuelekea Mei 31 ni ya kutisha sana. Kwa baraka za Mwenyezi Mungu, wazee wangu waliotangulia mbele za haki, pamoja na baraka za waamini na watu wema wote wanaoniombea heri, basi kijana wenu nasema inshallah ajaye ataruka tu. And still. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Sasa alichokiandika Hassan Mwakinyo ni wazi kwamba imekuwa salamu kwa mpinzani wake, kumuonesha kwamba amejiandaa vilivyo, huku akiwaombea katika hali ya ufiti na morali kuelekea kwenye hili pambano. Na hii nadhani itampa wakati mgumu Patrick Allotey kuweza kuona jinsi gani anaweza akajibu mapigo kwa Hassan Mwakinyo. Yes, promoter Shomari Kimbao chini ya Golden Boy ndio ambao wameandaa pambano hili la Hassan Mwakinyo kutetea ubingwa wake wa WBO Africa, ubingwa ambao umempa nafasi kubwa Hassan Mwakinyo kuwa bondia namba 1 Afrika kwenye uzito wa kati, lakini pia bondia namba 1 katika ardhi ya Tanzania. Na sasa Hassan Mwakinyo ni bondia mwenye hadhi ya nyota 3. Kuwa na WBO Africa kwa Tanzania, Hassan Mwakinyo ndio bondia ambaye ameweka rekodi hiyo, kwa sababu hakuna rekodi ya bondia kuwa na mkanda huu wa WBO Africa. Kwa hiyo ni pambano zuri, pambano ambalo kila mmoja analiona ni kama pambano la nchi, kwa sababu Hassan Mwakinyo anawakilisha taifa la Tanzania. Licha kwenye mchezo wa masumbwi unakuwa na mafanikio binafsi, lakini pia ndio mafanikio ambayo hata taifa pia linajivunia kwa yule ambaye atakuwa amesogea na kufanya vitu kama Hassan Mwakinyo. Yes. Pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Patrick Allotey litapigwa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu 2024 jijini Dar es Salaam, na maandalizi kuelekea kwenye hili pambano yameshafika asilimia 99.9 kwa mujibu wa Golden Boy. Yes, video hii hapo unamwona Hassan Mwakinyo. Kwa upande wako utaniambia unadhani atafanya nini Hassan Mwakinyo endapo atakutana na Patrick Allotey, bondia mwenye rekodi kubwa Afrika na duniani kwa ujumla. Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, like na comment, lakini kubwa zaidi naomba subscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.